Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Wakati vita vikizidi kupamba moto, hatua za kuongezeka kwa Israel zinaweza kusababisha vita vya pande zote. Hezbollah watakuwa na haki ya kulipiza kisasi. Waziri wa mambo ya nje wa Lebanon, Abdallah Bou Habib, ameonya kwamba hatua za Israel ambazo zinazidi kuongezeka huenda zikazusha vita vya kila upande katika eneo la Asia Magharibi. Bou Habib aliutaka Umoja wa Mataifa kuzidisha juhudi zake za kukomesha uchokozi wa Israel dhidi ya Lebanon na kuepusha eneo hilo kutokana na kutumbukia kwenye kimbunga cha majibu ya kulipiza kisasi ambayo yanaweza kusababisha kuzuka kwa vita vya pande zote za kikanda. Ameyasema hayo katika mkutano na Jeanine Hennis, mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Lebanon siku ya Jumatatu. Bou Habib pia alisisitiza dhamira ya Lebanon katika utekelezaji kamili wa kina wa azimio la UNSC 1701, akisisitiza kwamba ndiyo suluhisho pekee la kuleta utulivu kusini mwa Lebanon. Utawala wa Israel umekuwa ukifanya mashambulizi mengi ya hapa na pale dhidi ya kusini mwa Lebanon tangu Oktoba 7 wakati ulipoanzisha vita vya mauaji ya halaiki kwenye ukanda wa Gaza. Katika shambulio lake la kijasiri zaidi dhidi ya nchi hiyo ya Kiarabu tangu kuanza kwa mashambulizi ya Gaza, utawala huo ulimuua Fuad Shukri, kamanda mkuu wa jeshi la Hezbollah na mshauri wa katibu mkuu wa harakati hiyo Saidi Hassan Nasrallah, katika shambulio la Israel dhidi ya jengo moja katika kitongoji kimoja cha Beirut siku ya Jumanne. Harakati hiyo imeapa kuendelea na operesheni zake za kulipiza kisasi maalum katika utawala wa Tel Aviv, lakini pia hapo hapo katika vita ambavyo vilianzishwa dhidi ya ukanda wa Gaza. Israel imeua Wapalestina zaidi ya 39,623, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na kuwajeruhi wengine wasiopungua 91,469. Wakati huo huo, spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri alinukuliwa na gazeti akisema siku ya leo kuwa Hezbollah ina haki ya kujibu hujuma ya Israel na kubainisha kuwa utawala huo ghasibu umekuwa ukikiuka kwa makusudi kanuni za mashirikiano kwa kuwalenga raia na maeneo ya ndani kabisa ya eneo hilo katika maeneo ya Lebanon. Berri aliongeza kuwa hali ya sasa nyeti inahitaji kiwango cha juu zaidi cha umoja kati ya watu wa Lebanon ili kulinda nchi dhidi ya vitisho vya Israel. Hapo awali, Berri alibainisha kuwa katika kukabiliana na uvamizi wowote wa Israel dhidi ya Lebanon, tutakuwa kwenye mstari wa mbele kama vile Amal na Hezbollah harakati kukabiliana nayo. Maafisa wa Hezbollah wamekuwa wakisema mara kwa mara kuwa hawataki vita na Israel, huku wakisisitiza kuwa wamejiandaa iwapo vitatokea. Vita viwili vya Israel ambavyo vilianzishwa dhidi ya Lebanon mwaka 2000 na mwaka 2006 vilikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Hezbollah na kusababisha kurudi nyuma kwa utawala huo katika migogoro yote miwili. Nini maoni yako? Mengi zaidi na kwa taarifa mbalimbali tutaendelea kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu na sisi.